Pamoja na mawakili wa utetezi ambao walijitolea kwa nia zao njema, kwa sababu ni dhuluma imefanyika, basi Allah amefanya wepesi. Leo tuko nje baada ya miaka 9 kusota ndani ya gereza na mateso makubwa ndani ya gereza na vipigo ambavyo tumechukua dhidi ya polisi ambao wametufanyia. Mmojawapo mimi ndio mhanga wa tatizo hili ambalo nilipigwa na polisi mpaka nikakatwa mguu. Leo mimi naachiwa kwenye mahakama hii, mimi ni mlemavu, na tukio hili limefanyika chini ya polisi ambao ndio wao wanasema kwamba wao ndio wao ndio wanaoangalia raia na mali zao, lakini matokeo kumbe wao ni waizi. Walikuja kwangu kufanya upekuzi wakidhani kwamba watapata chochote, lakini hawakupata kitu chochote isipokuwa tu wao walinyang'anya pesa zangu 7,995,000 ambazo wao wanazo mpaka na leo. Na mimi ninaahidi insha Allah hizo pesa watanipa, tapambana nao mpaka watanipa hizo pesa.
Jina lako nani tena?
Abdalla Maginga Wambura.
Haya. Mwingine yule yuko wapi?
Twendeni nje, twendeni nje sasa.
Haya.
Tumeshamaliza nao. Naam. Asante. Twendeni nje, waandishi, twendeni nje. Kaondoka. Unaondoka? Twende nje. Kaondoka. Usiondoke. Tunaongea nao nje hawa waandishi.
Jamani, nje.
Kaka, heri hoa. Asi tu kaunga.
Chayo. Sasa. Dereva nje.
Ya. Unasemaje bwana? Una furaha?
Mzee, furaha kubwa jamani. Sema.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Asante sana. Picha moja hapa. Hapa picha moja.
Mwambie wapige maneno hapa hapa. Mwambie wapige maneno hapa hapa. Hatutawapata zaidi ya nini.
Madereka.
Mwambie wapige maneno hapa hapa.
Kuzungumza.
Hapa hapa. Mpaka wamalize tu itakuwa shughuli, mpaka wamalize kuandikisha itakuwa shughuli. Wangepiga hapa hapa chapa. Hapa hapa. Hebu piga piga piga
Shehe, una lipi la kuongea?
Sauti piga. Una lipi la kuongea?
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illa Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahi alhamdu. Allahu Akbar.
Unasemaje?
Furaha yako.
Mimi bana, kwa furaha yangu namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya wepesi katika jambo hili pamoja na mawakili wa utetezi ambao walijitolea kwa nia zao njema, kwa sababu ni dhuluma imefanyika, basi Allah amefanya wepesi. Leo tuko nje baada ya miaka 9 kusota ndani ya gereza na mateso makubwa ndani ya gereza na vipigo ambavyo tumechukua dhidi ya polisi ambao wametufanyia. Mmojawapo mimi ndio mhanga wa tatizo hili ambalo nilipigwa na polisi mpaka nikakatwa mguu. Leo mimi naachiwa kwenye mahakama hii, mimi ni mlemavu, na tukio hili limefanyika chini ya polisi ambao ndio wao wanasema kwamba wao ndio yani wao ndio wanaoangalia raia na mali zao, lakini matokeo kumbe wao ni waizi. Walikuja kwangu.